Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana habari kubwa ya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2025 2026. Kikubwa kama bado hoja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote kubwa za usajili, usajili wa Simba msimu huu, usajili wa Simba ambao umekamilika, unaokaribia kukamilika, bila kusahau nyota wote ambao wamesajiliwa na Simba mpaka sasa kuelekea msimu mpya. Na jina kubwa ambalo linatajwa kwa sasa sokoni, jina kubwa ambalo linazungumziwa sana katika kikosi cha Simba Sports ni Higino Epalanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22. Na hii ni Transfer News Live. Simba wapo kwenye mazungumzo na kiungo huyu wa Bravos de Maquis ya Angola, Higino Epalanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22. Simba wanamtazama kiungo huyo kama mbadala sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma ambaye ameondoka hata kwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports baada ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa takriban misimu mitatu. Ngoma anayeondoka, Higino Epalanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22 anaingia ndani ya kikosi cha Simba. Kiungo huyo anasifika kwa upigaji mzuri wa pasi, yani upigaji sahihi wa pasi katika maeneo yote ya uwanja, bila kusahau anasifika kwa magoli ya mbali. Kiungo huyu anakipiga katika klabu ya Bravos de Maquis ya pale nchini Angola. Ni mzaliwa wa Mei 5, 2003, ana umri wa miaka 22. Anakipiga katika eneo la midfield, yani katika eneo la kiungo. Kiungo huyu bana anatajwa sana kujiunga na Simba kwa sababu ya kwenda kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Tuandikie maoni yako bwana hapo chini katika sehemu ya comment juu ya hiki ambacho tumejuzana muda huu, usajili wa Higino Epalanga Kapitango ndani ya kikosi cha Simba mwenye umri wa miaka 22, raia wa Angola anayekipiga katika klabu ya Bravos de Maquis. Huyu ni mrisi wa Fabrice Luamba Ngoma ndani ya kikosi cha Simba baada ya Ngoma kuondoka na kwenda kutafuta maisha mengine, baada ya Ngoma kushindwa kufikia makubaliano na Simba ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho kwa maslahi mapana ya timu, lakini pia kwa maslahi mapana yake mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma.